Amen. Asante sana fundi wetu wa mitambo. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Ninataka amen ambayo inasikika. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Ni Jumapili njema ambaye Mungu ameifanya. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii katika madhabahu yake takatifu ya hema la maombi. Asante kwa wote ambao wamekuwa wakiendelesha ibada siku ambazo sijakuwa, nimekuwa Nairobi kwa ajili ya msiba ambao tumekuwa nao wa muda mrefu sana, ambao ulikuwa na gharama ya juu sana, gharama ya 2,800,000. Na kama vile nimekuwa nikiambia wengi kwamba sisi wa hema la maombi tunamwamini Mungu kupitia maombi. Kwa muda wa mwaka moja na nusu hivi tumekuwa tukiomba kwa ajili ya bili ile ambayo ilikuwa katika hospitali kwamba Mungu atutimizie. Na kwa sababu Mungu wa maombi ni Mungu ambaye anasikia maombi kwa wale wanaomwamini. Baada ya mambo yote ambayo ilikuwa pale ya makesi na nini na nini kuisha, kwa sababu Mungu alitushindania kesi ambazo zilikuwa mbele kwa ile mambo ambayo ilikuwa pale ya bill na mambo zingine ambazo zilikuwa za accident. Baada ya hayo yote nikakuwa na kipindi cha kuamini sana, although nilikuwa kwa kipindi kizito sana cha kufikiria milioni 2, 2.8 itatoka wapi. Lakini Mungu ni mkuu. Nikiwa tu pale Nairobi, kuna kitendo kilitendeka ambacho kilifanya nimpende Mungu sana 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 sana. Hebu pigia Mungu makofi kwanza ninapoeleza. Mimi sisikii amen. Mimi ninatarajia siku ya leo kutakuwa na watu ambao wako strong, kwa sababu bili ambayo imekuwa ikidaiwa pale ambapo mpendwa wetu alikuwa ilikuwa 2.8, na tukiruka mwaka Mungu akasema ni mwaka wa kutimizwa maombi yetu, na nikaamini na nikaambia wale ambao wataamini na anga ya kanisa hili la hema la maombi kwamba Mungu awatimizie hata kama ni ombi la milioni 10, hata kama ni ombi la milioni 20. Nikawaambia hakuna kitu kikubwa mbele za Mungu. Na mimi nikiwa pale Nairobi nilijaribu kufungua mpaka WhatsApp kuona kama 2.8 itapatikana, lakini haikuwezekana. By the way, WhatsApp yangu pesa ambayo ilikuwa nayo mingi ni kitu kama 10,000 bila kuhesabu yangu. Na hapo Mungu akanikumbusha, Sammy, kwa nini unataka kustruggle? Kwa nini unataka kukua na shida katika moyo wako? Akaniambia, unakumbuka msemo niliyoweka ndani yako na mkaruka mwaka mkiwa ndani ya hema la maombi kwamba ni mwaka wa kujibua maombi? Akaniambia, wacha kustruggle, wacha kujisumbua. Na nilikuwa katika ile harakati, akanipa maandiko ambayo ndio leo nataka tusome. Bwana asifiwe. Ile bili, kubali ama ukatae, Mungu alifanya connection na mbunge ambayo, by the way, pole kwa sababu sitaki kusema mambo mengi kwa sababu hii kitu inaweza mfikia na ataipata. Lakini nitashukuru sana mbunge wa pale Karatina ambaye anaitwa WAMUMBI. Nitamshukuru sana kwa sababu ujumbe nilipomwandikia barua na akapata ujumbe kwamba kuna shida kubwa sana tunayopitia kama familia. Kubali ama ukatae, yule mbunge ambaye anaitwa Eric Mwangi WAMUMBI, jina lake sana sana anajulikana kama WAMUMBI. Aliposikia, sijui ni kitu gani kilichomshika, lakini nilijua tu ni nguvu za Mungu, akaamua kusimama na mimi na akanipigia simu na akaniambia, Sammy, nimeona shida ambayo umekuwa ukipitia kwa mwaka moja na nusu, nimesikia mpaka bili ambayo imekukalia ya 2.8, na akanihakikishia akaniambia, Sammy, nitasimama na wewe. Nikashangaa sana kwa sababu alinipigia simu ilikatika karibu mara tatu tukiwa tunaongea na yeye kwa sababu ya shida network mahali penye nilikuwa. Lakini yule mheshimiwa hakuchoka kunipigia simu, alinipigia simu tena na tena mara tatu akitaka kujua story ya mambo ambayo imekuwa kwa maisha yangu, ambayo imekuwa ni hiyo ya bili kubwa zaidi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mheshimiwa WAMUMBI wa pale Nyeri Karatina alikaa tu kama siku tatu, siku kama nne, although alikuwa ananipigia bado kwa zile siku alikuwa ananipigia, alikuwa anakaa kidogo ananipigia, ananiuliza, Sammy, unaendelea namna gani? Namwambia mimi najikaza tu, angaje mambo sio mepesi, lakini bado ninajikaza na ninapambana.
Akawa ananiambia bado ninashughulika na mambo yako, kubali ama ukatae. Baada ya siku 4 nikiwa mpaka nimeingia kwa media ya Kameme, kuna jamaa mmoja rafiki yangu aliyepata kazi pale na alikuwa ameniita kwa sababu ile jambo pia lilikuwa limemguza sana, na akaniambia nataka tuwe na yeye live kwa studio. Wale waliotazama hata mitandao yangu ya kijamii ya Sammy Wa Gitemwe, ninajua waliona ile clip, na wale waliokuwa katika redio walinisikia Kameme FM siku ambayo niliingia live pale nikijaribu kueleza mambo ambayo niko nayo ambayo ni mambo mazito zaidi. Kubali ama ukatae, yule jamaa wa Kameme alikuwa amekubali, mpaka tulikuwa tumepanga mpaka harambee. Tulikuwa tumeshatoa hata posta, ni venye sikuwa nimeiposti kwa page yangu ya Facebook, lakini picha yeye alikuwa ameshamalizana nayo na hata already alikuwa amerushia mpaka mbunge. Kwa sababu tuliambia sasa tutengeneze harambee pale Nairobi, tukasema harambee itakuwa pale Blue Spring. Lakini kabla tarehe ya harambee haijafika, baada ya siku ile tu ule mjumbe kunipigia simu, yule mbunge alinipigia na akaniambia, Sammy, nimepambana na nime make sure bili yako ya 2.8 million imeisha hivyo. Kwa hivyo hata hakuna haja ya harambee ambayo mmepanga na Kamlesh yule wa Kameme, sasa hata haitakuwa na haja nyingine. Mimi nililia machozi ya furaha kwa sababu ya kuona ukuu wa Mungu. Tumeruka tu mwaka na Mungu akasema ni mwaka wa kutimiziwa maombi yetu. Ombi langu la kwanza lilikuwa ni hilo la bili ya 2.8. Nilikuwa nimeliomba kwa muda mrefu kwa sababu najua story ilikuwa story mrefu sana ya mwaka moja na nusu. Mungu akatimiza ombi yangu kwa mdomo ama kwa sauti moja tu hivi. Bili ya 2.8 million ikawa imelipika. Hebu tupigie huyu Mungu wetu makofi mazuri. Hiyo bili ilikuwa imestua watu wengi, mpaka wengi ambao walikuwa marafiki wangu walianza kuniepuka, kukaa mbali kidogo na mimi, na nilijua shida ni moja tu, ni mzigo ambao wanajua iko mbele yangu. Lakini Mungu alinipa faraja na kuniambia, Sammy, sio hawa wanadamu ambao hawanijui, sio hawa watakao kusaidia, ni mimi mwenyewe nitakuja. Na Mungu anapotaka kukubariki, ninakwambia mpendo wa hema na maombi, atatumia mtu mmoja tu mambo yako ibadilike. Mmoja tu, hebu ambia mwenzako, Mungu atatumia tu mtu mmoja tu maisha yako ibadilike. Sasa shida inakuwa kujua huyo mtu ni nani. Na hapa ndipo unasikia inategemea na nyota yako. Nyota yako kama Mungu ako ndani yake, nyota yako ndio inakuelekezana kwa mtu. Na mtu mwenye ako na baraka yako ni hatari sana kujipata unakosa kuwa na yeye ama ujipate uko mbali na yeye, kwa sababu utapata nyota yako haitaitimia, kwa sababu yule mtu ambaye unafaa mkutane ili maisha yako ibadilike, unajipata uko mbali na yeye, au unapata wewe mwenyewe ndio unamfanya madharau, wewe mwenyewe ndio unamtusingi, wewe mwenyewe ndio unaongea matusi juu ya maisha yake, na kumbe yule mtu ndiye amebeba kile kitu ambacho Mungu anataka kukupea duniani. Bwana asifiwe. Baada ya Mungu kuangalia akaona mimi sina ubaya na mtu. Mimi hata ukisikia mambo yangu ikiongelewa, mambo ambayo unasikia mengi ambayo unasikia ni mambo mabaya, ni mambo tu ya mtu tu kunyamaza tu hivi anaongea vitu vyenye anataka. Nyota yangu ikaenda na ikamfikia yule mjumbe na bili ya 2.8, kubali ama ukatae, akanipigia simu na akaniambia amemalizana nayo, niende nifanye shughuli ya msiba ambayo nilikuwa nayo ya mazishi, nimalizane nayo. Hivyo ndivyo muujiza ulitendeka wa bili ya 2.8, na tukatangaza, nikaambia Kamlesh wa pale Kameme, sasa ni ukweli hakuna haja tufanye harambee kwa sababu 2.8 yote imelipwa na mambo ya hiyo bili imeisha. Nikaweka kwa mitandao yangu ya kijamii ya Sammy Wa Gita, nikaweka kwa pale WhatsApp ambayo nilikuwa nimefungua ambayo haikuwa imefikisha na 10,000. Watu walikuwa wamechoka. Watu walikuwa wamechokeshwa na hiyo maneno. Lakini Mungu wangu ambaye nimekuwa nikimuomba, Mungu wangu ambaye amekuwa akinionekania miaka nenda miaka rudi, akatembea kupitia mjumbe for the first time. Mimi sijaipigiwa simu na mtu mkubwa kama mbunge. I think simu ya mwisho ambayo nimewahi pigiwa ama kuongea na mtu labda mkubwa wa ile mahali penye ng'ombe inapelekwa ile ikapigwe dip. Hiyo ndio simu ya mtu mkubwa sana ambayo imenipigia. Lakini sasa nilipigiwa na mjumbe wa Karatina pale Nyeri, anaitwa Eric WAMUMBI. Ukienda kwa Google I think unaweza mpata. By the way, hata kwa page yake ukiingia Niliingia juu nilishangaa, nilifika kule Karatina nikagundua watu wanajua sana maneno ya Shelmith. Kumbe mbunge mwenyewe aliposti kwa page yake about Shelmith. Enda tu kwa Eric WAMUMBI MP. Teremka kabisa, enda tu, enda ukisongesha kabisa, utapata story ya Shelmith alikuwa imeipost. Kwa ile post ambayo tulikuwa tumetengeneza, ambayo tulikuwa tumepanga harambee kubwa sana pale inaitwa Blue Spring. Tulikuwa na kamle shule jamaa wa Kameme, tuliambiana na yeye hii mambo penye imefikia sasa, wacha tufanye harambee tukiwa Nairobi sasa. Hiyo posta kumbe alikuwa ameshamrushia. Alinirushia na akarushia yule mjumbe. Yule mjumbe kumbe alipost. Baada tu ya kutuondolea bili, kumbe alikuwa ameipost kwamba kuna harambee ya kujaribu kuchangia ile mambo ya Shelmith ya 2.8. Lakini akasema amewezeshwa kuitoa ile bili yote kwa page ya MP Eric WAMUMBI. Wenye wako hapa, mimi najua kuna vijana, kuna nini wenye wanaweza ingia katika mtandao. Search Eric WAMUMBI MP Karatina Nyeri, utaiona. Ukienda kwa page yake teremsha kabisa, teremka utapata ile post ameipost kwa page yake. Na that's why watu wengi sana walijua ile habari kule upande wa Nyeri, Karatina na maeneo ya Nairobi walijua sana, kwa sababu yule mbunge ni mbunge ambaye anajulikana sana. Mungu akatumia yule mjumbe, na shida yangu kubwa ambayo nilikuwa naona ni shida kubwa ikawa ni shida yenye hakuna. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako mwenye ako hapo katika madhabahu, ama wewe mwenye kwa hapo nyumbani, shida yako itakwisha hivyo tu, jambo itakuwa tu ni kama jambo kidogo tu. Mwambie, mtabirie. Au jini nakwambia mtabirie. Mwambie shida yako itatatuliwa ikae ni kama ilikuwa tu shida kidogo tu. Hebu imagine stress yenye ilikuwa imenikula mwaka moja na nusu, ilimalizwa tu na sekundi moja. Na nikikwambia Mungu anaweza kukupea mamilioni kwa maisha yako, ujenge, ununue gari, ukae maisha ya kifahari, wewe unaona ni ngumu. Hiyo ni muujiza wa 2.8 umenitendekea mimi sasa. Ukiwa wewe unajua story ya Shelmith, si ati hujui. Ama kama unataka makaratasi niambie niingie kwa gari nikupatie bill ya hospitali. Niko nayo hapo. Hata ule mjumbe nilimtumia. Iko kwa gari. Niko nayo hata saa hizi, sijatupa zile makaratasi ziko. Ukitaka kuona bili ya 2.8 ama ndio ujue bili inaandikwa aje ya 2.8, nikuonyeshe. Nikuambie Mungu wa hema la maombi ambao nimekuwa nikimwabudu, ambaye nimekuwa nikimpenda na kumtukuza, ameiondoa kwa sekundi moja. Najua nikiambia watu mimi Mungu alinisaidia nikajenga nyumba ya kifahari, sio kwa nguvu zangu, wanasema hiyo ni historia hatujui vizuri kama iko ama hakuna. Sasa hii imetendeka ili ujue, usikie, uione. Ingia katika peji zangu zote za Facebook, Sammy Gita. Angalia posti zenye nilikuwa nimeposti za kusema kwamba kuna shida iko ambayo inahitaji msaada, lakini Mungu aliamua haitaenda kuchangiwa na watu wengi, kwa sababu Mungu hahitaji watu wengi ili shida yako ishe. Mungu anahitaji kutumia mtu. Hebu angalia kidole yangu, Mungu anahitaji kutumia mtu mmoja peke yake kutatua shida yako. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kunionyesha. Na Mungu akaniambia ingia katika kitabu cha Mathayo 6:34. Akaniambia soma ile maandiko na nikaisoma. Akaniambia basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo 6:34. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Kabla muujiza hujatendeka, hilo ndio neno ambalo nilipewa na likanipa nguvu sana. Nikagundua kumbe ninajipea stress bure. Hii stress ambayo niko nayo ambayo sikuwa na uwezo kwa wakati ule, kwa sababu najua ile mambo ya kesi ilienda mwaka moja na nusu, na Mungu baadaye ile kesi akaiondoa, ama tukashinda kama familia. Nilikuwa nimetumia pesa zangu zaidi ya milioni 2 kwa ile shughuli. Kwa hiyo ina maana tu pesa kwenye ningeenda kujaribu kulipa nato bili tulikuwa tumeisha. Hiyo ina maana kwamba ile bili sasa ilikuwa imeniangalia, sina lolote sasa. Lakini naye Mungu akanionyesha sio lazima utumie zako, lazima nitende muujiza ili wale ambao nahubiriaga kwa hema la maombi pia wajue huyu Mungu wako ni Mungu kiasi gani. Akatumia mtu mmoja, bili yote ikawa clear. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kufanya kazi, nilikuwa nafanya biashara. Ningefanya biashara muda gani ndio nipate 2.8?
Hiyo ndio sababu inafanyika tunawaambia fungeni hata kazi zenu, kujeni katika madhabahu ya Mungu, tumwabudu Mungu pamoja, hata wenye wako huko nje. Uzuri sauti yetu inafika huko nje, si ndio? Kwa sababu kuna shida itakupata yenye hata kama unajifanyia unajua kufanya business sana, ati unajua kushughulika na kutafuta pesa sana, kuna shida itakupata yenye hautaweza kuitatua na hiyo kazi yako. Kuna mtu aliniambia, Sammy, kama ni harambee unataka kutengeneza, sijui utatengeneza harambee ngapi ndio ufikishe 2.8 milioni kwa wakati huu kulingana na venye uko. Kwa sababu kuongea ukweli, watu sasa hawana pesa. Watu sasa wana struggle mpaka pesa ya kukula, kununua unga peke yake ya jogoo ama hii ingine inaitwa pembe. Pembe I think inakuwa bei rahisi kidogo. Kwa sababu mimi nakulaga ingine, siku hizi tumeanza kuimprove, tunakula ingine inaitwa kafagara, ile ya Raha Premier, ni bei kali kidogo. Sasa wachana na hiyo. Hiyo ya Raha Premier hata sitaki ununue. Unga ya pembe kuna wenye wanashindwa sasa hivi kununua. Na si ati ni wavivu, si ati hawaendi kazi, lakini ni venye maisha hii. Sasa nataka tu nikuulize mpendwa, ukiwa pale katika mitandao yangu ya kijamii kwa tunapatikana pale pia kwa YouTube, Sammy wa Gita page ama Facebook. Nataka tu niulize swali moja. Utafanya kazi, tuseme jambo kama hili la Pastor Sammy limekushika, jambo ambalo linagharimu 2.8 milioni. Utafanya kazi miaka ngapi ama utafanya harambee ngapi ili jambo la 2.8 milioni liishe? Lakini hebu angalia, nikiwa na Mungu imeondolewa na sekunde moja. Hiyo haimaanishi kwamba nisiende kufanya biashara, nikuwe mzigo kwa watu. Mimi ni mwanabiashara mkubwa tena. Mimi ni mwanabiashara na siogopi kusema hivyo, mimi ni mwanabiashara. Lakini bila Mungu hii 2.8 ingenisumbua sana. Lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu na kumwamini na kumtukuza na kuambia watu wema wa Mungu, kuongelesha watu kwa mikrofoni kama hii, kuambia kujeni kanisani, tumpende Mungu pamoja, tumwabudu Mungu pamoja, kwa sababu tunamhitaji zaidi. Mungu hangenitendea jambo kama hili. Kama ningekuwa huko duniani, hii mambo ingekuwa ngumu zaidi. Kama ningekuwa kazi yangu nilikuwa kufungua biashara Sunday, siendi hata kanisani, sitaki kujua venye Mungu anafanyaga kazi, ningekuwa na shida kubwa sana. Kuna mtu aliniambia kama tungefanya harambee labda tungefanya harambee kama 200 na bado pengine hizo pesa hazingetosha. Kwa sababu sasa hata watu wakikupea pesa mingi, mwenye atakupea pesa mingi ni 300, 500, wa mingi kabisa ni 1000. Na hiyo ndio ukweli wa maneno. Niliona hata kwa WhatsApp. Watu wengine hata nikiwa add hata hawaonekani, yaani kuna wengine wanakuwa wameseti kwamba mpaka yeye akubali kuingia kwa WhatsApp. Wengine wakiona invitation anakataa kuingia. Haiji. Anaona Sammy anani-invite. Alafu anakumbuka mara moja maisikia Sammy amekuwa na shida ya 2.8 imemkwamia. Anajua sitakubali kukua kati ya watu ambao watakuwa katika hii WhatsApp, kwa sababu mimi sina pesa ya kusaidia Pastor Sammy ili atimize shida yake ya 2.8 million. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine ana make sure hataingia kwa ile WhatsApp, anahang. Wengine pengine hawajaweka ile setting, unapata umewaingisha wameingia kwa group yes, lakini hawaongei, wamenyamaza kimya. Wanasema huyu jamaa hatumuongeleshi. Anataka tutoe wapi 2.8? Hiyo ndio wanadamu wenye unashinda ukitegemea. Hebu mtegemee Mungu uone venye utaenda mbali. Mpaka mambo ambayo haiwezekani kwa wanadamu, Mungu atakushindania kwa njia ambayo wakiangalia hivi watashangaa. Kuna wenye walishangaa sana, kumewezekanaje kwamba 2.8 milioni Sammy amewezana nayo. Lakini mimi hata pale penye tulienda katika ile mazishi niliwaambia sio kwa nguvu zangu, ni Mungu wangu ambaye nilikuwa namuomba ndiye amefanya 2.8 milioni ipatikane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ninapokuambia tumpende Mungu, tumwabudu Mungu, tuingieni makanisani, tumwabudu Mungu mahali penye huko. Hata wewe mwenyewe unanisikiza kwa njia ya mtandao, usiseme utakuwa ukisikiza mahubiri ya Pastor Sammy katika mitandao peke yake. Ingia kanisani, mpende Mungu, mwabudu Mungu, kwa sababu siku moja atakunasua kwa mtego yenye wanadamu hawataweza. Bwana asifiwe. Na unajua sio lazima upatikane kila mahali. Kama hata mimi nasaidiaga watu sana, lakini sio lazima upatikane kila mahali. Kuna mahali pengine hautapatikana. Lakini kama uko na Mungu, hata kama ulitegemea Sammy akose kufika hapo, Mungu atakuja tu. Kuna wenye walikuwa wanajishesha wanasema acha tuone atafanya aje sasa. Lakini hebu angalia muujiza ambao umetendeka. Saa hizi mambo ya 2.8 ni historia kwangu.
Nikukumbuka nitakumbuka tu kuna siku nilikuwa na bili ya 2.8 mahali, lakini iliisha na Mungu aliiondoa. Asante sana kwa Mungu kwa sababu amesababisha muujiza huu wa 2.8 bilioni umefanyika mkiona. Asante sana kwa wale waliokuja mazishi wa hekalu la hema la maombi. Mungu awabariki sana. Wale mliowezeshwa, God bless you. Mungu awabariki sana na wainue, kwa sababu mlifanya hekalu la hema la maombi likaonekana kule. Bwana asifiwe. Na wakajua Mungu ambaye tunayemwabudu sio Mungu mchache, kwa sababu wengi walikuwa wananiona, lakini niliwaambia wasinione. Mimi siwezi kubali kupokea sifa ambazo ni za Mungu. Niliwaambia pana, wacheni kuona Sammy. Sammy ni mtu tu mdogo sana hii dunia, lakini kuna mmoja ambaye ni mkuu zaidi, Mungu wake. Huyo ndiye amefanya mambo imewezekana, mambo mazito ambayo ilikuwa imetisha. Tukaimba siku nyingine wimbo hapa, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Ni kweli? Mnakumbuka tukiimba wimbo huo? Muujiza haukuwa umetendeka, lakini tulisadiki, yani tulikubaliana na ule wimbo. Bwana asifiwe. Tayari hiyo mambo makubwa yametendeka kwa maisha yangu, yametendeka kwa madhabahu haya, kwa sababu mzigo wangu niko sure ulikuwa mzigo wa wateule wa hema la maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposema tuko na Mungu mahali hapa, tusiogope. Mtu asikwambie ati mko wachache sana, Mungu hayuko pamoja nanyi. Mwambie Mungu haendani na wingi, na unamkumbusha maandiko venye inasemanga, wakati Mungu alipokuwa akituma watu wake katika vita, alikuwa na make sure ameondoa watu wengi, waondoke wabaki wachache, ili wakishinda vita wasiseme walikuwa wengi ndio kufanya wakashinda vita. Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya kazi. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa thibitisho kwamba tukiamini mpaka mambo ambayo tunaongojea kanisa hili kupanuka na kuwa kanisa kubwa katika Kenya hii, kanisa ambalo litatambulika na kupendwa na wengi sana duniani, tukiamini huyo Mungu, hili kanisa litafika hicho kiwango. Lakini Mungu atataka kuona imani yako ambayo unamwamini ukiwa wachache, kwa sababu kunaweza kuwa watu 3,000 kwa kanisa, lakini kumbe Mungu anatimiza maombi yenu ya watu wawili ama mmoja ama watatu wenye kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo ina maana hata kama kanisa yote imeisha, ibaki hawa watu watatu, Mungu bado anaona kanisa kubwa sana, kwa sababu wale ndio wanafanya tende mambo katika ile kanisa. Bwana asifiwe. Si mnajua maombi yetu yenye tunaomba ni gani? Ni kwamba kanisa hili halitakuwa la kawaida, litakuja kuwa kanisa la kifahari sana, lenye wengi watalipenda zaidi. Lakini utapata kuna wenye wanalisikia hata saa hizi, kuna mtu hata anashinda pengine kwa nyumba hatoki, na anasikia na sauti hii lakini hana shughuli. Lakini pengine siku yenye litakuwa kubwa kabisa ndio utamwona sasa amekuja. Wakati mzuri ni wakati unakuja msingi ikitengenezwa, ili hata wewe uwe kati ya msingi ambao ulijenga kanisa. Bwana asifiwe. Usitake kukuja kanisa wakati limepanuka, limekuwa kanisa kubwa zaidi. Hautawahi tambulika vizuri kama vile ungetambulika likiwa chache hivi. Bwana asifiwe. Situpigie Mungu wa hema la maombi makofi. Maandiko haya ya Mathayo 6:34 nilipoyasoma kwamba basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maombi yake. Ilinipea nguvu sana. Na Mungu akaniambia, shida ya watu wengi wamekuwa wakisumbuka sana duniani, wakijaribu kusumbukia kesho. Kuna watu wameingia katika dhambi, wameingia katika mambo mabaya sana ambayo haimpendezi Mungu kwa sababu ya kujaribu kusumbukia kesho. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliamua mpaka hatafanya kazi ambayo inafaa, akaamua akaenda kufanya kazi mpaka ya umalaya mahali kama town ama kama Nairobi, kwa sababu ya kujaribu kusumbukia kesho. Hebu angalia tu, yaani ameamua hatumii mikono. Unajua Biblia inasemaga Mungu atabariki kazi ya mikono yetu, sio kazi ya sehemu yetu. Hiyo mnafaa mshike zaidi. Anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Itakuwaje sasa wewe badala ya kutumia mikono unatumia sehemu yako kufanya kazi? Hiyo haijatajwa katika Biblia. Na hiyo yote yule mtu hana shida, yule mtu shida yenye ako nayo anajaribu kutengeneza, kujaribu kutafuta kesho mzuri. Lakini hapa maandiko yanatuambia nini? Tusiyasumbukie ya kesho, kwa sababu Mungu mwenyewe ako kwa ajili yetu. Na hiyo kesho anajua. Na baadaye maandiko ambayo inatafsirika vizuri kuliko hii Kiswahili inasemanga, hiyo kesho mashida zake zitajisumbukia hiyo kesho. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafanya mambo mabaya sana hapa Wakijaribu kutafuta kesho nzuri. Wengine mpaka mtu amejifanya amekuwa mwizi, anaibia watu, na shida si ati ni nini ama nini, kitu yenye anajaribu kutafuta ni kesho mzuri, kesho mzuri. Ananyonga watu usiku akijaribu kutafuta kesho mzuri. Utanyonga watu, lakini dakika ya mwisho kifo yenye utakufa wewe, hata hiyo kesho yenye ulikuwa unatafutia wewe mwenyewe hautaifikisha. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe amesema tusiyasumbukie ya kesho. Kesho itajisumbukia na maombi yake, yaani mashida za hiyo siku, kama venye mashida zenye zilikuwa kwa maisha yangu ambazo ni za bili ya 2.8. Mungu alijua Sammy, wewe jisumbue kabisa, awacha kushinda ukijisumbua, kwa sababu hii shida itajisumbukia yenyewe hiyo siku ikifika. Na ilijisumbukia kwa sekundi, nilipigwa tu simu hivyo. Mbunge mwenyewe si ati alikuwa anatumia mdomo wake, yeye mwenyewe hata namba yake niko nayo, ukitaka kumuona hata kwa WhatsApp yangu tukichat na yeye. Na by the way sikupigwa na mmoja, baada ya huyo WAMUMBI kunipigia, kuna mwingine tena alipiga senator ambaye anaitwa Wamatangi wa Nyeri, tena alinipigia kwa sababu kumbe ile ripoti ndio tena na yeye kamfikia. Akaniambia habari yako sasa, nikamwambia mzuri. Akaniambia nasikia mambo unayopitia ni mambo gani haya bwana, nasikia, nikamueleza. Na yeye pia akasema hata mimi mwache nipambane. Kwa hivyo wakaanza kucooperate na yule WAMUMBI. Although WAMUMBI ndiye alikuwa kipaumbele, ndio yeye alikuwa wa kwanza kabisa, yeye ndiye nilimwandikia barua. Huyu alipata hii habari kwa redio. Ile redio yenye nilikuwa nimeenda, kumbe kesho yake alikuwa anaenda kwa ile redio tena. Sasa akaenda yule mwenye alikuwa presenter wa hiyo siku. Sijui ni presenter mgani alikuwa hata siku jana alimpatia namba yangu. Akamueleza kuna kijana ambaye anapitia mazito sana. Na amekuwa hapa jana usiku na amekuwa na live show na tunaweza taka uongee na yeye ujue venye unaweza kumsaidia. Na yeye hakuweka kiburi. Akanipigia pia simu yule wa Matinga, ni senator of Nyeri. Amen.
Amen.
Akanipigia nikamweleza. Na baada ya ile mwili maneno ya hiyo bili kuisha, hata yeye pia alinipigia akaniambia, sasa Sammy, uko na freedom ya kwenda kuchukua sasa mzigo na muendelee na mambo yenu ya mazishi sasa. Mzigo yenu imeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sikutarajia kuna siku nitawahi pigiwa na mtu kama mbunge simu anipigie. Sikuwahi tarajia siku moja naweza pigiwa na mtu kama senator anipigie simu.